Haleluya. Anasema msiogope kabisa. Soma Bible. Isaiah 43. Soma hapo mstari wa kwanza. Tuangalie hapo tusikie vile Mungu anasema. Neno linasemaje?
Isaya 43 mstari wa kwanza nasema hivi: Mungu aahidi kuwaokoa watu wake.
Ehe. Inasemaje? Mungu anaahidi kukuokoa. Praise the Lord.
Amen.
Katika mapito, katika shida, katika magonjwa, katika hali zote, Mungu anaahidi kukuokoa siku ya leo. Praise the Lord.
Amen.
Mungu alishaweka ahadi kwamba mtu huyu nitampigania, mtu huyu nitamsaidia, mtu huyu nitamuokoa, nitamuokoa. Praise the Lord.
Amen.
Katika madhabahu ya kwenu ulizaliwa ukafika, ukazaliwa tu hivi, ukashuka kwa madhabahu, ukashuka kwa dunia ingine. Praise the Lord. Ukashuka kwa maisha tofauti na yale labda ulifikiria ama vile yalivyo, ukawaza ndivyo yako, ukashuka kwa hali ingine yenye hata wewe mwenyewe haukutambua siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini tu vile ulishuka ukaja dunia hii, Mungu akaahidi kuwaokoa. Mungu akaahidi nitamuokoa. Ahadi ya Mungu inaongea ikisema, nimeahidi leo hii kwamba nitaokoa watu wangu, hawatapotea, hawatakufa wakiwa vijana, hawatakufa na shida, hawatakufa na magonjwa. Praise the Lord.
Amen.
Hawatahangaika, hawatakosa furaha. Ahadi ya Mungu ni kuwaokoa watu wake. Praise the Lord. Hiyo ndio ahadi Mungu ameweka.
Amen.
Nilisema hapa siku ingine kwamba si kama Mungu anafurahi wakati mtu anateseka. Mungu anafurahi wakati mtu ako na shida, ni mgonjwa, amelazwa mpaka ni maji anaweka kila wakati analia, after 3 months ni mgonjwa, after 4 months ni mgonjwa, after 3 months. Hiyo sio furaha ya Mungu. Mungu ahadi yake ni ya kuwaokoa wanaoteseka, ni waokoe, wanaozuiliwa ni waokoe. Praise the Lord.
Amen.
Baba yetu anaahidi kuwapigania wanaoteswa ni waokoe, waliokataliwa ni waokoe, watu wangu wagonjwa ni waokoe. Praise the Lord.
Amen.
Waliorogwa ni waokoe. Uchawi akiinua kukupiga na uchawi, Mungu ndiye anakuokoa. Nimeahidi nitaokoa watu wangu. Praise the Lord. Kwa hivyo cha muhimu ni utafute laini hii ya kuwa mtu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninadhani hangeweza kushindwa kuandika kwamba nimeahidi kuwaokoa watu hao wote. Anasema watu wangu. Kwa nini anasema watu wangu? Kumaanisha kuna wake. Ha? Haleluya.
Amen.
Sasa tafuta connection basi ya kuwa wake. Tafuta line. Ni wapi? Ni wapi? Kila mtu hapa ako na baba yake na mama yake. Hakuna mtu alikuja duniani hivyo. Kila mmoja, hata kama hujui baba yako hapo. Haleluya.
Amen.
Ama alikuwa. Si ndio? Ama siku ile ulizaliwa alikuwa, hata kama hayuko leo, ako. Wewe ni wake. Hata tufanye nini, tuseme nini, tufanye nini, wewe ni wake, ni wa fulani, mtu fulani kutoka mahali fulani, hata kama alitoka nchi ya nchi akakuja Kenya, akahama akarudi kwao. Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaahidi kuokoa watu wake. Kuna watu wake, hao ni wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hao ni wa Mungu, Mungu hutembea nao. Sasa anasema ninaahidi leo kuwaokoa watu wangu. Swali ni je, wewe ni wa Mungu? Praise the Lord.
Amen.
Swali ndio hili tu peke yake nauliza, mimi ni wa Mungu? Hapa niko ndio nipate kuokolewa. Kwa sababu kuna mambo ambayo naona yananisumbua, kuna vizuizi naona mbele yangu, kuna vita naona usiku na mchana, kuna mambo naona hayafai yananifuata, kuna madhabahu yananiandama na mbio na mbio usiku na mchana. Sasa mimi ni wa Mungu nipate kuokolewa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unatembea na mtoto kidogo, hata kwa familia ya mtu fulani, unafika pale unakuta maumbwa hako na maumbwa zake, inasema wow. Mtoto wako alikuwa mbele huko. Haleluya. Hata alikuwa amekuacha anaenda tu akiwa mbele. Wow. Hey, mtoto anaona umbwa anaruka. Oh, anageukia mama, si ndio? Anageukia baba, si ndio? Anajua msaada wangu huko huku nimeacha, si ndio? Kanageuka kanakuja mbio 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 kana kukumbatia, ni kama huko haiwezi wauma wote. Si umbwa hata inaweza wauma wote. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kanakuja mbio, sasa hiyo kanakuja hata wewe mwenyewe. Unauliza na si ndio hii umbwa inakuja tu. Praise the Lord. Na ukute ule mzazi pamoja na kuwa hivyo, ukiona mtoto wako anakimbizwa unanyamaza?
Hapana.
Hapana, hata kama umbwa inatoshana hivi, afadhali mkutane nayo. Haleluya.
Amen.
Lakini nakwambia ungeikuta peke yako ukiwa hauna mtoto, iwe ni wewe imekimbisha, hata wewe ungekimbia kama nani?
Mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ungeweka nduru yako hapo, lakini sasa ile umeona ni mtoto imeangalia na ndiye anakuja. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Baba. Praise the Lord. Cha muhimu ni ujue mimi ni wake, ndio hatari yoyote ikija, shida yoyote ikija, Baba asimame aseme wacha, wacha.
Amen.
Praise the Lord. Hata kama ni magonjwa, toka, wacha, huyo ni wangu.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja? Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Tafuta tu uunganike. Baba aunganike na Mungu, ujue huyu ni baba. Hata nikitembea katika hali gani, hata wakiniinukia wote. Praise the Lord. Mungu anasema ninaahidi leo kuokoa watu wangu. Naahidi kutekua watu wangu. Wengi wametekwa, wengi wamefungwa, wanajaribu kutoka, unajaribu kutoka, unakuta hapana. Praise the Lord. Unajaribu vile utatoka kwa madhabahu. Kama kuna kitu ninajua ni hatari, ni madhabahu ya familia. Na nimewaambia haya mambo zaidi ya mara nyingi sana. Praise the Lord. Mimi nimeteswa na madhabahu ya familia. Nimehangaishwa na hayo. Na mimi wanasema hadi leo, ikiwa kuna vita najua napigana yenye haijaisha. Praise the Lord. Yenye najua bado tu nang'ang'ana tu kuiambia no, mtaniachilia. Praise the Lord. Mliona Mungu akituongoza hapa last, si ni mwezi gani tukaivunja na dhabihu zote. Si ndio? Mungu akatuambia pana, haya madhabahu yanawaita, yanawasumbua kuwaita nyumbani tena. Simameni tofauti na vile mko. Tukapanga tukayachia na nguvu na uzito wa dhabihu. Sote tukasimama kuiambia mtatuacha twende tukatumikie Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu kila saa unakaa ndoto ambayo inakuja ni ya wakati ulikuwa kwenu ukiwa shule. Praise the Lord. Mambo ambayo unaletewa kwa anga yako ni wakati ambapo ulikuwa kabisa nyuma, nyuma. Hakuna mambo ya mbele unaona, hakuna mambo makubwa yanakuja. Ni nyuma tu, ukiwa na nguo ya shule. Hii ukiwa kwa ile nyumba yenu ilikuwa ya matope. Hii ndio umeona sijui nani, ndio umeona mtu sijui fulani mlikuwa mnaongea naye kitambo miaka mingi. Praise the Lord. Ukiona ndoto za aina hiyo, jua madhabahu ya kwenu hayajakuacha. Yanataka kukurudisha tu kwa ile hali tu. Yanasema huyu ni wa huku, ni wapi alitokea akaenda? Huyu ni wa huku. Ni kwa nini tunasikia anapanga kununua gari? Ni nini hiyo? Ukipanga kufanya kitu kubwa, jambo ambalo haliko kwa hiyo laini hiyo, utasikia yale maono, utaona zile ndoto zitakuja ni hizo, zakwambia hapana, hapana, wewe tunawajua, si nyinyi ni wa huku. Praise the Lord. Ukikaa na muda mfupi tu kidogo unakuta no, wa huko kwao ni magonjwa, magonjwa huwa yanafanya kazi. Kwa hivyo ndoto zile unakutana nazo ni mara uko mgonjwa, mara hujisikii vizuri, mara umejiona umeenda kutembelea fulani nani, mtu alikufa. Praise the Lord. Hallelujah. Angalia laini hii inakuruhusu uendelee ama inakataa. Ndio utafute Mungu ambaye anasema leo hii mimi nimekuja kuwaokoa. Mimi ni Mungu ambaye nitaokoa watu wangu. Ni watu ambao wako kwa shida, ni watu ambao hawajaachiliwa, ni watu ambao wamefungwa. Shida ni kubwa, lazima watafute Mungu, wajipange. Mungu awafungue, awatenganishe, awaokoe. Kuokoa lazima uokolewe katika shida, si ndio? Ama katika hatari. Nimeokolewa kwa hatari. Haleluya. Hapo ndio unasema umeokolewa, si ndio? Praise the Lord. Mungu anapotumia jina ninawaokoa watu wangu, nimeahidi kuwaokoa watu wangu, usiseme anaokoa watu wazuri hapo wako sawa, anaokoa watu wakiwa kwa hatari. Praise the Lord. Wewe uko kwa hatari, hauwezi fanya biashara yoyote ikafaulu. Uko kwa hatari, hauwezi ingia kazi yoyote ukaifanya miezi 3, miezi 6, mwaka moja. Uko kwa hatari, hauwezi fanya kitu yoyote kikaendelea. Hata nyumba yenyewe huwezi kaa na watoto na familia na ndoa hapo miezi mwaka mmoja. Praise the Lord. Lazima kutokee mambo ambayo hauelewi mambo gani, ni hatari iko mbele yako, na hii hatari inahitaji kuokolewa na mwingine aliye na uwezo, naye hakuna mwingine, ni Mungu wetu. Praise the Lord. Ndio Mungu anasema, nasema hivi, tafuta Mungu, pea Mungu nafasi kwa maisha yako akuokoe, kwa sababu hata ukisema ni mawazo yako, hata ukisema vile uko na akili nyingi, umwache Mungu uende kivyako, na kuambia hatari iliyo mbele ni kubwa. Praise the Lord. Hatari iliyo mbele ni kubwa. Kwanza hata ni mbaya zaidi. Heri hata yule anajishusha, anakatalia kwa Mungu tu, anajifunganisha naye hapo, Anamngojea Mungu, anatembea na Mungu. Mungu anaenda akimwambia ni hapa, hapa usipitie hapa, hapa tembea hivi. Praise the Lord. Hapa simama. Aliambia Musa simama hapo, msiende. Jenga safina, not safina, jenga ema, weka ema mkae hapo. Si kwamba Mungu hakuwa anajua akiongoza Musa na njia ile. Praise the Lord. Alikuwa anamuongoza Musa hivyo ndiye afike. Watu wa leo kuongozwa na Mungu na njia hiyo hawataki. Hata wewe, hata mmoja anakataa kupata pesa saa hii shida, lakini upate 100,000 alafu huwezi kungojea Mungu akwambie ni kazi gani unaenda kufanya, kwa sababu hauna muda tena wa kuomba na kungojea. Praise the Lord. Mtu akipata pesa kama saa hii, uombe pesa Mungu akuletee saa hii. Unataka biashara, sawa, biashara ndio utatafanya, lakini unajua ni ya kuuza chuma, unajua ni ya kuuza cereals, unajua ni ya kufanya kazi gani. Si ungojee uamini ule Mungu tu kwani. Haleluya. Umwambie Bwana, si uniongoze na kupenda Baba niongoze. Aliongoza Musa hata alipofika hapo akamwambia hapo weka hema, ambia Waisraeli wote wanyamaze, na kale kamoshi kanapotea. Anahakikisha katakaporudi ndio utajua nataka tuendelee. Praise the Lord. Kakikuja anawaambia ngoa hema, anzia kwenda, twende. Waambie Waisraeli twende sasa. Safari ndio hiyo. Praise the Lord. Wanaanzia kwenda, wanaanzia kwenda, wanaanzia kwenda. Ni ili waweze kufika kule wanaenda. Praise the Lord.
Amen.
Ukijiongoza utaanguka. Haleluya.
Amen.
Ukijiongoza utafanya nini?
Tangu.
Utaanguka. Unaweza mkwamia Mungu kwa vyovyote, useme Mungu ni wewe tegemeo langu, ni wewe tumaini langu Jehova. Vile unaniona tu hapa Mungu na kutumainia na ninakungojea uniongoze. Ukifika mahali kuwe ni kusimama, usimame. Praise the Lord.
Amen.
Ukifika mahali uwe ni kungojea, uwe na roho, mwambie Bwana usininyime roho ya subira, nipe roho ya subira nikungojee hapa. Tuendelee.
Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo,
Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, watu wa God's Miracles. Mwenyezi Mungu aliyewaumba,
yeye aliwafanya enyi watu wa Israeli.
Yeye yule Mungu aliyewafanya watu hawa wa Kenya sasa. Praise the Lord. Kwani tuko Israel, tuko Kenya.
Amen.
Aliyewaumba nyinyi watu mlio Kenya. Praise the Lord.
Amen. Asema, msiogope, maana mimi nimewakomboa.
Asemaje? Msiogope. Praise the Lord.
Amen.
Anasema msiogope kwa sababu mimi nimefanya nini?
Nimewakomboa.
Nimewakomboa.
Nimewaita kwa jina nanyi ni wangu.
Nimewaita kwa jina nanyi ni wangu. Praise the Lord.
Amen.
Sasa jua wewe umeitwa kwa jina. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Usiniambie ni mchezo unaweza kuwa umetoka kule umetoka umekuja kwa nyumba ya Mungu. Ukiona unaenda kutafuta msaada kwa Mungu, wewe ni wa upande wa Mungu. Hallelujah. Na nilikwambia usikawahi, ukiona neema yako inapendanga mambo, hata kama unaenda mara moja unakaa tena sana, neema yako ni ya pande hiyo.
Amen.
Ni wewe hujaamua uunganishe neema ishikane pande hiyo ufaidike, usaidike. Praise the Lord.
Amen.
Huwezi shindana wewe, ukifungua baa itaisha na siku moja na utagonjeka. Hallelujah. Umesikia? Wewe ukithubutu kufungua wines and spirit, utaona vile utapigwa hata na walevi. Praise the Lord. Watakugonga hata na chupa, utakuja huku umegongwa, umetobolewa macho. Praise the Lord.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Umeenda kwa kazi ambayo si
Yeah.
yako. Huko si kwako. Ndio maana unaona unasikia ye crusade iko Kitale, unasema woi, ningekuwa na fare. Woi, ningekuwa na fare. Ni fulani anakuja, si ndio hiyo? Hata unasikia mhubiri anakuja, oi, na si ningeenda na nitaenda hiyo iko karibu nitaenda. Saa zingine unakuta unatumia hata miguu, unaenda na miguu. Praise the Lord.
Amen.
Kumbe pande hiyo, huo ndio upande wako. Ni wewe, maybe wengine hawajajua. Sasa ukishaenda kwa hiyo line ujue hii ndio line yangu. Hallelujah. Sasa ujicommit vile inafaa ndio uanzie kula matunda ya huko.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Uende ujiunganishe huko sasa, wewe ni wa huko. Hallelujah.
Amen.
Hata kama unakuta wengine hawakuwa wapone kabisa, Mungu aliahidi kuwaponya. Unafaa ukienda tu pale sasa unaunganika. Ukishajua ni hapa, sababu kazi ambayo Mungu hufanya niliwaambia ni kuhakikisha ameconnect mind yako, mawazo yako na mahali ambapo unastahili kuponea. Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa dawa yako si ya madhabahu ya God's Miracles, Mungu anainua mtumishi mwingine, ati huyo ndiye ndawa ya mtu fulani hapa. Utaona tu, utasikia wakati utafika, kama si huku unajikuta huko. Yaani Mungu anahakikisha umefika, ndio hautasema hukufika. Praise the Lord.
Amen.
Ukikosea uwe kwa laini nyingine, sasa huko ni mapito na kazi ngumu, na unajua ninastahili kuwa kwa laini fulani, hiyo ndio iko na mbegu yangu. Praise the Lord.
Amen.
Si nilikuja na kamiti hapa rakwets na hepo. Praise the Lord.
Amen.
Kameshikanishwa na karatasi na mtu pale, mkulima pale, nikakachukua nikakuja naye hapa. Akaniambia hii iko chini ni rakwet, hii hapa juu ni hepo. Praise the Lord.
Amen.
Akaniambia tunaunganisha hivi ndio hii rakwet, unaona inakuanga yellow, si ndio? Akaniambia inakuanga yellow rakwet. Then ukiingia kwa apple ilete yellow alafu ilete rangi ya apple, unaonanga vile apple inakuwa smart. Hallelujah.
Amen.
Hao kumbe inaunganikia wapi? Akaniambia hapo unaona nimefunga na karatasi sasa. Ikishikana nifungue. Hallelujah. Tuko pamoja?
Yes.
Ikishikana nifanye nini?
Nifungue.
Hivyo ndio Mkristo anastahili kufanya. Anaenda kutafuta msaada, anakuta laini yangu ni hii. Oh, hii ndio iko na vipawa vyote ambavyo ninapenda. Hii ndio laini iko na vile vitu huwa nataka. Haya yale maono huwa ninaona ni ya laini hii. Praise the Lord.
Amen.
Akishajua ni hivyo, anajiunganisha mpaka ashikane. Mpaka na unafunga hapo na karatasi. Makaratasi ni maombi. Haleluya.
Amen.
Unafunga hapo na nini? Sema na maombi. Unaunganisha hapo pa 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 pa, unataka kuunganika, si ndio?
Yes.
Kumbe hii ndio laini nilikuwa nataka, hii ndio iko na zile vitu zangu zenyewe ni hii. Na utajua hata kama haijakuwa kubwa, utajua tu ni hii. Sasa ni vile iko hapo kwa hali hii, lakini itafika. Haleluya.
Amen.
Ukishajua uconnect, basi unganisha hapo, unganisha, funga. Itafika wakati upone, ipone hii kidonda ya kushikanisha. Ikishapona ndio unakuta mtu hata anasimama yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu anatembea, hata tupepo tunakuja kwa nyumba hapo, anatuambia we, kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru toka hapo. Sasa hiyo ni mtoto ameanzia kulialia saa 9 hapo, ati anazuia usilale. Haleluya. Ukimwekelea kwa mkono unasikia ako na joto, si ndio? Wewe kwa jina la Yesu, wewe, praise the Lord. Alishikanisha, akashikanisha, ikapona. Akatoa karatasi akakuta, oh, imeshikana. Praise the Lord.
Amen.
Wengine wanaenda mpaka unakuta huku ni maepo amezaa. Sasa huyu ni mhubiri, mtu amekomaa, unasikia neno anaachilia ile ile ya ile madhabahu tu. Praise the Lord.
Amen.
Kama ni maombi, kama ni kuimba, unakuta yeye anashika maiki anaachilia, watu wanapona, watu wanakombolewa. Alienda akashikanisha na akagojea ikashikana, ndio ikazaa epo, ikazaa matunda. Praise the Lord.
Amen.
Ikazaa matunda, akashikana, akakua, akasema ukiangalia unaona hii epo imezaa matunda smart. Kumbe chini miti yenye iliunganika naye ni tofauti. Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye anakuja kwa nyumba ya Mungu akiwa amelaaniwa. Kwao alikuwa anaachiliwa laana ka ka ka. Kule alipitia ni madhabahu ya laana tu, akakuta laini nyingine ambayo inaweza kuunganika, akaenda akaunganisha, kisha akafunga hapo na karatasi, akafunga, ikashikana, laana ikaondoka. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama alikuwa amezuiliwa kutumika, laana inatoka, anaunganika, anaanzia kuzaa matunda kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Jua ni wakati upi usije ukaachwa. Jua ni wakati upi usije ukachelewa, sasa ukabaki ukisema ningelifanya, ningelikuwa, ningelikuwa. Na kuna wakati ulihitajika ujiunganishe vizuri, ufunge hapo na karatasi na upone. Praise the Lord.
Amen.
Na ungojee. Praise the Lord. Aliniambia ukiwa umefunga hapo unaweka tu maji, unakaa ukiwekea maji na ukifungua, kabla haijafanya nini, haijaunganika, huwa inakauka. Praise the Lord.
Amen.
Aliniambia nikija hapa nifungue, kabla haijaunganika huwa inakauka. Nikaona oh, kumbe Mkristo anakuwa hivyo tu. Saa zingine unakuta mtu amefungua kabla hajakauka. Ni mtu ambaye anaingia mara moja kielele kielele, ako na bio bio, hata angojei pui, anaenda. Sasa hapo ndio unastahili unaunganisha mpaka unashikana kabisa, nimeshikana vizuri. Hata unapotembea hivi kweli unaona zile neema. Na ndio nakwambia ikiwa madhabahu imejengwa na miujiza, unastahili kuanzia kula miujiza ya hayo madhabahu. Praise the Lord. Ikiwa mtumishi amesimamishwa na chini ya miujiza ya Mungu mikuu ya aina hii, na anasema nitakuinua, Ati nilipoingia hapa nikaanzia miujiza. Mtoto wangu anafaa kuanzia miujiza. Praise the Lord. Kama ni kazi ya ushahidi kuhangaika kwa muda mrefu, nikishaunganisha hivi tu ishikane, nitaanzia kula matunda.
Amen.
Matunda ni yale yale, foundation ya mti ule, foundation ya madhabahu yale ndiyo yameconnect kwa laini yangu, ni DNA. Damu imehesabika ni huyu sasa. Ukija unapima unasema hii, hebu nipime damu ya Ngozi Miracle, unapima. Unaona damu ya Ngozi Miracle, unapima mshirika Grace. Simama. Unapima Grace damu. Inasema ni wa hapa. Praise the Lord.
Amen.
Inasema ni wa hapa. Bas, akishaunganika hivyo mfuate. Mfuate sasa. Utaona ile neema inafanya pande hii imegeukia pande wa nani? Praise the Lord.
Amen.
Ile neema inafanya hapa. Lakini ukiona mtu amekaa, mtu anakataa, kuna wengine mtu anaangalia, anasema ninasoma. Hebu ngojea kwanza nimsome. Unamsoma miaka 4. Haleluya. Unasumbuka unasema hebu nimuelewe vizuri, unamuelewa ingine 2, hiyo ni 6. Praise the Lord.
Amen.
Unasumbuka tu, kuna mahali hutaki kuachilia, kuna mahali hutaki kuunganisha. Sasa unabaki tu hivyo, kamuti kanakaa tu hivi. Praise the Lord.
Amen.
Akakauki na akashikani kazae. Kama ni miti, kuna hata miti ya aina hiyo, si ndio? Unapanda mti matunda kabisa, unaona kabisa inakaa hapo tu. Mpaka unakuja siku moja unaamua kama imekuwa kubwa unachoma makaa. Praise the Lord.
Amen.
Hii haina kazi hapa. Praise the Lord. Hallelujah. Huyo sasa ni mtu ambaye anaenda tu anakaa hapo azai na kauki. Ako hapo tu. Kuna watu wa aina hiyo washirika wamejaa makanisani, azai na aendelei ni hivyo. Pale alianzia ni hapo, hata hakuna kuendelea. Kwa nini? Hajawahi amua kuunganika. Praise the Lord.
Amen.
Hali yake ni hiyo, ni kutozaa, ni kukaa. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Pata uamuzi, Mungu akusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe, soma hapo tuendelee.
Mkipita katika mafuriko.
Maandiko yanasema hata mkipita katika mafuriko, mimi nimekuja kuwaokoa. Mungu amesema nimekuja kuwaokoa. Kwa hivyo hata mkipita katika mafuriko, praise the Lord. Si kuna mafuriko yanatujia saa zingine unakuta mambo yametokea, mambo mengi ambaye yanakuangalia kwa dakika moja.
Amen.
Unakuta nyumba haijalipika, uko na mali nyumba ingine ya kazi kule haijalipika, kazi ni hivyo, biashara yenyewe inaisha. Ni nini hii? Ni mafuriko. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ni mafuriko.
Ni mafuriko.
Unajaribu kwenda kuuliza kazi huku, hata uone kama utapata kibarua yote unakosa, ni mafuriko. Na ndio Mungu anasema hata mkipita katika mafuriko, katika hali hiyo, hiyo ndio inaitwa mafuriko. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayatawashinda nguvu, ama inasemaje? Hata mkipita katika mafuriko,
Mimi nitakuwa pamoja nanyi.
mimi nitakuwa pamoja nanyi. Praise the Lord.
Amen.
Sasa hapo nasikia hey, neema nyingi zaidi. Hata mkipita katika mafuriko, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Ati Mungu hata kuacha hata katika hali hiyo. Wewe unalia unasema, sijui nitaambia mwalimu nini, sijui nitaambia landlord nini, sijui nitaambia huyu nini. Sasa leo anakuja jioni. Oh, hapo ndio Mungu anasema niko pamoja na wewe. Praise the Lord.
Amen.
Ama hujawahi pitia katika hali kama hii? Praise the Lord.
Amen.
Ukajikuta uko kwa mafuriko, uko katika hali inahitaji pande hii, pande hii, pande hii, kila mahali unataka, lakini hakuna kitu yeyote unaona mbele yako inaweza kuongea kuhusu utasaidika dakika hii. Hapo ndio Mungu anakuwa pamoja na wewe hata ukiwa katika mafuriko, ni sitakuacha. Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye kuanzia mwanzo wake, nimesema kuna shida ya mtu ambaye huenda kutafuta mtu wa Mungu akiwa na shida tu. Hati wakati ule shida tu inakuja ndio unaweza enda kumwambia Bwana nisaidie. Ukiopata kama magonjwa ndio unaenda kumwambia Mungu nisaidie, itakuwa shida mpaka itawaisha. Lakini kama Mungu atakuwa kiongozi wako, hata ukipita katika mafuriko sitakuacha, nitakuwa tu hapo. Praise the Lord.
Amen.
Nitakuwa karibu na wewe nikikusaidia. Nitakuwa karibu na wewe nikikupigania. Nitakuwa karibu na wewe nikikujibu. Yale mambo utakuwa unaomba, niko hapo na kusaidia, usivunjike moyo. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama haijalipika si kwamba ikifungwa utakufa. Hallelujah.
Amen.
Unakuta Mungu anakutia nguvu, anakuambia usiwe na wasiwasi, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Hata ukipita katika mafuriko nitakuwa pamoja na wewe. Na mahali pengine wapi?
Mkipita katika mito,
Na mkipita katika Mito haitawashinda nguvu.
Haitawashinda nguvu.
Praise the Lord.
Amen.
Wale wengi ni wale hupita katika mito, lakini inawashinda nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Unapitia kwa hali fulani hivi, kwa jambo ambalo ungepata ushindi na njia kubwa zaidi. Unapitia mahali ambapo ungevuka na ushuhuda ukiwa mbele yako utangaze ya kwamba nilikuwa kwa shida ya aina hii, lakini kwa sababu ya Mungu akaja akanisaidia. Leo hii mnaniona nimesimama hapa, Mungu amenisaidia. Wengi wanashindwa nguvu hapo katika mito. Mambo ya aina hii yanapokuja yanakuta mtu ambaye hajaunganika. Praise the Lord.
Amen.
Hajajiunganisha akashikana, hakupata muda wa kufunga na maombi hapa, akafunga hapa, akafunga ikashikana, akawa na nguvu. Hata mto unaokuja jambo kidogo linamtoa. Praise the Lord.
Amen.
Ukikosa 5,000 tu hivi ambaye ninaweza swali ni ya kulipa inafungwa, unafukuzwa, tukanwa, unadharauliwa, naitwa pe. Haleluya. Ukikosa kitu kidogo tu hivi, haleluya. Fuata mtu huyu muone kabisa wakati wake mwingi ni ule hana shughuli na Mungu. Sasa wa kumpigania hakuna. Praise the Lord.
Amen.
Wa kumsaidia hakuna. Haleluya.
Amen.
Sasa anakaa hivyo, anaishi hivyo, anatembea hivyo, mpaka siku moja anashindwa nguvu na mito. Praise the Lord.
Amen.
Haufai kushindwa nguvu ukiwa na Mungu. Anasema hata mkipitia kwa mto, ni mambo gani yanakusumbua? Ni hali gani hiyo unaona kabisa ni kama hautavuka, ni kama hautaweza. Angalia Mungu, unganisha laini yako na Mungu na umpe nafasi. Mungu akutawale, mwambie Bwana niongoze, mimi ni wako. Umeahidi utaniokoa. Niko hapa sasa saa hii na umeahidi utaniokoa, niokoe. Praise the Lord. Na ninakungojea kwa uaminifu na sitakosea na sitauza neema niliyo nayo na sitauza uokovu wangu.
Amen.
Sitauza uokovu wangu kwa sababu ya mbingu ya dunia. Hata mtu akiniambia nifanye maovu ndiye anipee chochote, sitauza wokovu wangu. Nitasimama na nikungojee. Nikisimama hivi na Mungu na njia hii, ngoja uone kama Mungu atakubali uaibike ukiwa unaitanishwa na yeye. Praise the Lord.
Amen.
Hawezi kubali. Hautaaibika, utamwambia Bwana niko hapa nisaidie. Hivyo ndivyo madhabahu hii imefika. Haleluya.
Amen.
Hata ukipita katika mto hautakushinda nguvu. Hata ukipitia katika hali ya aina gani haitakushinda nguvu. Utasimama tu na Mungu atakuneemisha na utapita kwa uwezo wake kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu na upite katika majaribu yote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haya tayari mambo unaona yawezekani mbele yako, Mungu akushindanie kwa jina la Yesu. Hiyo mito Mungu akushindanie kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mkitembea katika moto
Na mkitembea katika moto hamtaunguzwa.
hamtaunguzwa, mwali wa moto hautawaunguza.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka Mungu aseme aje? Ikiwa anasema hata kuna moto, anajua kuna moto ambao unakuja mtu anachomeka. Unajikuta kabisa hauna amani, ni kama mtu anachomeka. Unajikuta vile hali ilivyo ni kama huwezi kulala. Huyu ni mtu ambaye hawezi akalala. Kulingana vile hali iko anaamuka. Praise the Lord.
Amen.
Umejikuta huwezi ukalala. Umejikuta kwa hali nyingine huwezi ukalala. Praise the Lord.
Amen.
Mawazo yanazunguka tu. Huyu akiingia hii inakuja, ili likiingia, ili linakuja, ili likiingia, ili linakuja. Huo ni moto. Praise the Lord.
Amen.
Yaani hauwezi ukapata nafasi ya kupumzika. Ndio Mungu anasema hata mkipitia kwa moto hautachomeka. Praise the Lord.
Amen.
Tumepitia kwa moto na haukutuunguza hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasimama pale na ujue ya kwamba nimepitia katika hali hii, nimepitia katika shida hii, nimepitia katika maisha ya aina hii, lakini kwa sababu ya Mungu na aliahidi ataniokoa, ameniokoa. Praise the Lord.
Amen.
Ahadi ya Mungu ni kwamba nitawaokoa watu wangu, watu wangu. Wewe ni wake. Praise the Lord.
Amen.
Utaokolewa. By force, by fire utaokolewa.
Amen.
Praise the Lord. Cha muhimu nijue mimi ni wake.
Amen.
That's all. Hata kama sina kitu mimi ni wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hata kima sina chochote aniite wake. Huyu ni wangu. Bora tu niitanishwe na yeye ni hivyo. Nitaokolewa.
Amen.
Kwa moto, kwa mafuriko, kwa kusongwa na mito. Praise the Lord.
Amen.
Hapo nitaokolewa. Praise the Lord.
Amen.
Hata yakija mambo ya kiwango gani, uko na Mungu, mimi ni wake. Wacha nilinde kanisa la Mungu libaki kuwa la Mungu tu.
Praise the Lord.
Amen.
Kila namuomba Mungu nisaidie, nilinde kanisa lako, nisimame mbele zako, nitunze kazi yako, kanisa lako libaki kuwa lako. Praise the Lord.
Amen.
Hata watu wakikuacha, linda kanisa la Bwana libaki kuwa la. Haleluya.
Amen.
Wakienda wanakuja wengine. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu ni la Mungu. Lakini ugeuze usikize watu, ugeuze usikize watu, Mungu aondoke. Oh, utabaki na ukavu. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Wewe linda utakatifu wako. Mungu aone tu linda utakatifu wako hata ukikosa marafiki. Praise the Lord.
Amen.
Hata ukikosa watu wa kutembea na wewe, linda utakatifu. Mungu anapokuja akuta uko na utakatifu, ataleta wengine wazuri kuliko hao.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ambao watakuvukisha wakupeleke mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuwa hata wale unakataa nao ni wale hakuna mahali mnaweza enda nao. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Linda utakatifu. Sema niko na Yesu, ninalinda Mungu akae ndani yangu, sitauza wokovu wangu kama Esau. Nitasimama, nitatembea na Bwana mpaka dakika ya mwisho. Mungu akae ndani yako. Nakwambia hata ukiachwa na wote. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuliachwa na wote. Mimi niliachwa na wote. Nimesema hakuna mtu alinifuatisha hata mia. Kaniambia, na kwa sababu umekuwa kwa utumishi, na kwa sababu umekuwa ukitumikia Mungu, na kwa sababu mimi nimeweka tiki, wewe ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, na vile unatembea ni Mungu unaenda kutumikia, wacha nikushikilie na njia hii. Hakuna mtu aliruhusiwa kufanya vitu vya aina hiyo. Haleluya. Lakini hiyo haikuwa shida kwangu. Nilisema tu Mungu usiniache. Praise the Lord. Hata nikiachwa na watu usiniache Bwana, nisaidie na unishikilie. Ndiyo huyo Mungu amejionyesha. Praise the Lord.
Amen.
Mungu atajionyesha kwako ukisimama naye mpaka dakika ya mwisho. Wewe usijali vile watasema, wewe usijali vile wataongea, wewe usijali vile watakuita. Wewe simama na Mungu, ubaki na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Ubaki na utakatifu. Sikia Mungu. Wacha kuona gharama ya kuacha dhambi. Praise the Lord.
Amen.
Utakaa peke yako. Wacha kuona gharama ya kuacha dhambi. Kuna watu hapa niko nao sahihi, na shida ni kwamba wanaona gharama ya kuacha dhambi. Anasema akiacha dhambi sitapata hii, nikiacha hii sitapata hii, nikiacha kuvaa hivi, nitakawacha upuzi. Simama na Mungu, mwambie Jehova, nisaidie, mimi nimekubali niwe mtakatifu, nisimame na utakatifu, nisaidike. Praise the Lord. Na sivyo ni hivyo tu. Ungojee tu maisha yasonge, yasonge, yafike mwisho huko, yafike huko. Alafu Mungu anaposema hamtasumbuliwa, hamtahangaika, hata moto ukija nitawasaidia. Ni nini Mungu anasema hata kulinda juu yake? Ni moto gani? Ni mashida gani? Ha? Sasa ni nini sasa? Ni nini? Praise the Lord.
Amen.
Kwa nini mpaka ukaribu mpaka unatoa pressure wapi? Ni pressure? Ha? Mnatoana wapi? Unajua wengine si pressure ya shetani anatafuta nafasi ya kumpea maneno, kumletea mambo vile hautaweza. Vile hautaweza. Si ndio? Ndiye apata nafasi ya pressure, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Spirit ya pepo ya pressure inatafutwa, inatafutwa, analetewa mambo, anakuna kichwa wiki mzima. Haleluya. Anang'oa nywele huku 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 huku. Ni nini? Ni mawazo. Ya nini? Sina. Sina. Ukikuna kichwa umepata. Ha?
Hapana.
Ukiwaza kichwa mpaka unasikia hii mkia imefura imefika hapa, umepata.
Hapana.
Ha? Okay. Unaweza jifundisha wakati huo hauna, upate nafasi uinue mikono, uanzie kusema Baba ni asante. Pokea sifa zote ukiwa kwenye kiti cha enzi, kwa sababu wewe ndiye upeana Jehova. Na vile unaniona hapa Mwokozi na kutumainia, ninakungojea. Hata wakati huo hauna kazi, umeenda raundi moja, raundi mbili, kuuliza imekosekana, unauliza na kanisa kweli inaweza kuwa imefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Unauliza na kanisa inaweza kuwa imefunguliwa. Sijasikia hata mtu akiniuliza dadi umefungua church. Haleluya.
Amen.
Mtu ananiambia baba niombee pesa. Bwana Yesu asifiwe. Niombee.
Yes.
Hakuna mtu anakuuliza umefungua church. Sasa hiyo sasa amepiga raundi ya kwanza, amepiga raundi ya pili, amepiga ya tatu, amejua hapa haiwezi kuwa Mungu anaweza kosa kunipea, inaweza kuwa ni saa haijafika, si ndio?
Yes.
Inaweza kuwa ni saa haijafika.
Fika.
Wacha niulize sasa. Anakuja anatembea tembea hapa 1 hour, 2 hours, then anatoka tena. Praise the Lord.
Amen.
Anasema wacha niendee hii hanga round ya pili nikiona masaa mengine. Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye sasa ameandaa kumngojea Mungu na Mungu afanye linalofaa kwa maisha yake. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ukiona unasumbuka mpaka sasa nafika uko na mawazo mengi, unasema leo kulingana vile nilikuwa na stress, nijaribu kwenda kanisa nikashindwa. Oh, umeanguka. Haleluya.
Amen.
Ati nilikuwa na stress hata leo, zile stress niliamka nazo asubuhi. Nilijaribu kwenda kanisa nikashindwa. Umeshindwa. Hapo si mambo ya stress na kanisa na nini, ni wewe mwenyewe umeshindwa wote. Praise the Lord. Umeshindwa kutoka miguu mpaka nywele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshindwa na nyumba yako yote sasa, hakuna vingine unaweza ongea hapo. Umekubali, umeondoka na ukafungua mlango yote ukamwambia adui ingia, ingia utawale, niko free. Ukampea nafasi, unakataa. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unampea Mungu nafasi, unatafuta tena kwa Bwana, unamwambia Bwana shuka tu nisaidie. Anasema hata ukipita kwenye moto hautaungua, hata ukipita kwa mafuriko hautahangaika, hautachoka bebwa, hapana. Na Mungu anajua kuna mafuriko, Mungu anajua kuna moto, Mungu anajua kuna maji ya kukusonga. Haleluya. Ndio maana anasema hayo yote ninajua yako.
Amen.
Anajua unataka hiyo yote unataka kufanya, ndio mafuriko. Anajua, unajua. Anajua unataka kujengea mama yako. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si tuelewane? Unataka kujengea mama yako?
Yes.
Ha?
Yes.
Mungu anajua unataka kufanya hivyo. Unataka kumnunulia shamba ndugu yako? Mungu awasaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awajulishe kuanzia leo.
Amen.
Yeye ndiye uzima moto.
Amen.
Yeye ndiye husaidia watu wake.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna shida uko nayo. Mungu anakushindania. Wewe tafuta neema, tafuta unganiko lako kwa Yesu.
Amen.
Unganika na Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Fuata Mungu kwa uaminifu. Wengine ni unafiki unakuwa mwingi na pretendencies zinakuwa nyingi mpaka huwezi kuwa, yani wewe kidogo kidogo kanisani uko sawa, kidogo kidogo umebadilika, kidogo kidogo kanisani uko sawa. Ukitoka tu hapa hivi uende town hii, yale mambo utakuwa peke yako, wale watu unatangamana nao, yale mambo mnaongea nao, hakuna mahali anahusisha Mungu. Hata ule mtu hawezi jua kama kuna kanisa umetoka. Sasa una alafu ngojee Mungu afungue milango, moto unakuja unakuchoma tu ukiwa umesimama. Haleluya.
Amen.
Hadi vile naweza toka hapa ni kama nilikuwa nimekuja kuhubiri tu hapa nihubiri. Hata wale nakutana nao kwa nje wakiniongelesha nitakuwa nahubiri na neema. Praise the Lord.
Amen.
Hata mtu akiniuliza na kuna Mungu ambaye anaweza. Hata mtu ananipea mambo mengi zaidi. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anatenda. Praise the Lord.
Amen.
Sasa unakuta saa zingine tumeketi hivi, kuna watu masimu yamewekwa hapo, ile message utakuta hapo kwa simu ukishatoka church, hakuna wokovu iko naye. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ngojee matunda ya Mungu, uzae gani? Yatoke wapi? Mtu ambaye anapiganiwa, mtu ambaye ameamua. Roho yake imeamua, mawazo yake yameamua. Mungu angefanya kazi yote ikiwa hakukuwa na uamuzi. Ikiwa ningekuja kuangalia na macho mawili, niangalie laini hii na niangalie laini hii, sasa hapo hakungekuwa na mambo kama haya. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kuangalia laini moja ni Mungu, kuwe na jua na ni Mungu. Ndio Mungu anakuja kuwakilisha mtumishi wake. Hata wewe hiko hivyo, ukitoka hapa tu uende ni Mungu na kazi yako, hata kama kakazi ni kashilingi 2000. Praise the Lord.
Amen.
Ukahusishe Mungu, useme kabiashara haka ninakaweka mbele za Mungu, haka katatumika kwa jina la Yesu. Ni hivyo, patia Mungu, ujiachilie kwa Mungu akuongoze. Lakini saa zingine unakuta vitu zingine unachukua unaunganisha na biashara hii, hata si za Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Inakauka yenyewe kwa sababu imewekelewa vitu zingine hapo ambazo si za hapo, ambazo hazina ushuhuda wowote. Inakuja ile inakausha hii, inaisha. Mtu anaishi na shida hivyo. Malizia, soma aya nyingine.
Maana mimi ndimi Mwenyezi Mungu,
Maana mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu,
Mungu wenu, Mungu mtakatifu wa Israeli,
Mungu mtakatifu.
Mwokozi wenu.
Yes.
Nitaitoa nchi ya Misri iwe fidia yenu. Nitaitoa Kushi na Seba ili mwachwe huru. Kwa vile mna thamani mbele yangu.
Kwa vile mna thamani mbele yangu.
Kwa kuwa nimewapa hadhi.
Mungu anasema mko na thamani kubwa sana mbele yake. Wewe ndiye hujajijua uko na thamani kubwa sana mbele za Mungu.
Amen.
Ukishajua thamani yako ambaye Mungu anajua ndio hiyo.
Utasimama tu na muamini Mungu na usitulie kwa Mungu. Ehe.
Kwa kuwa vile mna thamani mbele yangu.
Kwa kuwa vile Eh? Kwa vile mko na thamani mbele yangu. Ehe.
Kwa kuwa nimewapa hadhi na kuwapenda.
Yes.
Mimi nitawaacha watu kusudi niwapate nyinyi.
Nilikuwa nataka kufika tu hapo. Hati Mungu anasema atawacha watu, atawacha watu kusudi
niwapate nyinyi.
Awapate nyinyi. Hebu fikiria jambo hilo Mungu anaongea. Fikiria hicho kitu ambacho Mungu anasema nitawacha watu wengine. Yaani kuna watu Mungu atawacha kwa sababu yako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani kuna watu Mungu atawacha kwa sababu yako.
Amen.
Na iwe haujajua mpaka saa hii kuna wengine wamewachwa ili wewe upone. Praise the Lord.
Amen.
Si upate neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Rudia hapo, anasema nitaacha watu. Ni mstari wa ngapi?
Wa nne.
Mstari wa 4 anasemaje?
Kwa vile mna thamani mbele yangu.
Kwa vile mna thamani kubwa mbele ya Mungu. Kwa vile Mungu aliona nyinyi mko na vipawa, nyinyi ni watu watumishi wa Mungu, nyinyi mko na neema ya kwenda mbali. Mungu akasema kwa vile mko na thamani kubwa mbele yangu, sasa mimi nitaacha watu. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu kingine kubwa kama kupata neema ya kuunganishwa na mahali unastahili kuponea. Na mimi niliwaambia nikiwa katika hali yangu ya kutafuta mahali pa kuponea, nilikuwa naingia gari kama hapa kwetu ni 265 kilomita, naenda kutafuta kanisa Nairobi. Halafu niende nyumbani jioni. Yale ndio mawazo yangu. Nikiona tu mhubiri kwa redio na TV nione tu nasema Mungu, si huyu anaweza kuwa ndiye ako na msaada wangu. Kulingana na ile kiu na kama kiu yako haijainuka ndio maana uelewi vizuri. Mungu akupe neema ujue ni nini na Mungu anasema. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu kingine cha dhamana kama kuunganishwa na mahali ambapo unaponea na si umetosheka umefika. Na ndio maana Mungu anasema unastahili kufika na utosheke ndio uweze kupokea. Praise the Lord.
Amen.
Mimi nilikuwa nachukua hizo kilomita 265 kilomita niingie basi ndio nifike Nairobi usiku, ndio Sunday asubuhi niingie kanisa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alafu nisikie ibada, nisikie nilikuwa naenda hivi kwenda kwa mwilo. Ati nitoke kwetu hizo mpaka basi ilale kwenda mpaka asubuhi. Na unajua basi inaenda mpaka asubuhi.
Yes.
Tunaingia saa 3 tunafika Nairobi saa 9. Haleluya.
Amen.
Alafu tukae kwa basi hapo, nikae kwa basi hapo ndio asubuhi ifike nianzie kwenda kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati hiyo vitu nikaambia Mungu, si unaweza kuwa unanipea pesa ya kwenda Nairobi kanisani Sunday, every Sunday. Mungu usininyime. Sasa nikawa najikasa naenda. Najikasa ni msaada, ni kiu niko naye. Sasa kuna mahali niko na shida. Haleluya.
Amen.
Niko na shida, nauliza nitaponea wapi? Niko na kitu hii leo hii naongea hapa. Praise the Lord.
Amen.
Na kule niko katika ya kwetu, hakuna mtu ako na hiyo kipawa, ako na hiyo neema yenye nastahili kukunywa kwake, kuchukua hapo. Na kama hako sijui sababu sijaunganika. Praise the Lord.
Amen.
Sasa ndio naona nalipa hata gharama, sihesabu gharama ya pesa, nasema ndio pesa zitakuja. Praise the Lord.
Amen.
Si ati niko na nyingi zimekosa mahali pa kupeleka, nimeshinda kwa tu viatu, nilikuwa nauza tu viatu. Napata tu viatu nikiuza, niuze nipate fare ya Nairobi na nipate ya kurudi, hata sitaki kujua kukula. Praise the Lord.
Amen.
Nauza naenda nakaa huko narudi. Hivyo sasa nasema hey, Mungu apokee sifa. Nimesikia neno. Nimesikia mimi naweza fanya. Alafu nikirudi kwetu naanzia kujaribu kuongea kama ule. Si unaona bado ni kipawa inanisumbua.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Si unaona alikuwa anaongea tofauti tofauti.
Yes.
Sasa unakuta anajaribu kusema kama yeye hivi. Naongea, najaribu. Kumbe ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni kitu inanisumbua, ni kitu iko hapa, ni kipawa kinanisumbua, kinanitesa, kinafaa kifike. Alafu Mungu anasema nitaacha watu na niache hao watu kwa sababu yenu nyinyi ambao mmeketi hapa siku ya leo. Praise the Lord.
Amen.
Ndio niwaletee neema karibu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa yule ambaye ako tayari aunganike, ati maisha yake yapone.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alafu ukute niko na watu hapo bado hawajaelewa. Haleluya.
Amen.
Wanaingia basi za Nairobi. Haleluya.
Amen.
Ati wanaingia basi za Mombasa. Na kumbe Mungu alishasuluhisha kitambo. Praise the Lord.
Amen.
So wakati ule nilikuwa naendelea kidogo tu hivi, Mungu akanijulisha, umehangaika sasa, nimeona kweli ndani yako ni neema uko nayo. Ndani yako ni ukweli. Sasa kumbe mahali sasa nilipata hizi kazi, maneno haya yote yako hapo tu kilomita ngapi? 3 kutoka kwangu. Kilomita 3 kutoka kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nilikuwa nawaambia nilikuwa nalipa tax. Gari 700 nipeleke kanisani sasa starehe na watoto na familia yote sasa. Tuingie kanisani mapema ndio tusichelewe. 5 tuko kwa mlango. 5 tuko kwa mlango kwa sababu tunafaa tufunguliwe saa hiyo tuingie kwa maombi. Sasa sikuona shida iko tu hapa. Haleluya.
Amen.
Hapo sasa ni kujiachilia kwa Mungu ndio ni connect sasa miti hii ikunywe, ishikane kabisa, nifunge hapo vizuri. Ishikane itoe matunda. Praise the Lord.
Amen.
Mtu akishajua hivyo leo hii, praise the Lord, ajitoe kwa Mungu na aamue kujua ni nini ninafanya.
Amen.
Shida inaendelea kwa sababu wengi hata wajui kile mtu anafanya. Anaunganika tu na maneno yamejaa, anaunganika anatoka tu akiwaza kawaida, anaunganika hana kiu ile, hana ile njaa nyingi ile ya kutamani kutumikia Mungu. Ukija unatamani unasema nitamuimbia Bwana, nitaenda mbali. Ni vile sasa hujaconnect laini yako ikuambie laini yangu ni hii, laini ya ule ni ile, laini wote hawatakuwa hivi, wote hatuwaseme ni hapa hapa, no. Kuna ule wa hapa, kuna ule wa kuimba, kuna ule wa kuajiri wengine kule. Praise the Lord.
Amen.
Kuna wengine wako watafungua makampuni.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akishajua laini yake ni hiyo, oh, na hakubali na hakuna hata mmoja wao ataipata kwa njia ingine, ni ya kunyenyekea, kujishusha na kutulia. Mungu amwambie ndio, umefika, umejiunganisha.
Amen. Amen.
Vile umejiunganisha, wewe nitakuinua, utafungua kampuni fulani.
Amen. Amen.
Unaanzia hata na vitu vidogo vidogo, ni kama uendi, lakini experience unapewa.
Amen.
Finally unajikuta na bakery kubwa na ni ngumu, ulianzia kupika ngumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Unajikuta kazi ile unafanya once hivi, mabodaboda yanazunguka hivi, sijui tukutuku zinaenda hivi, sijui pikipiki, basikeli wanaenda hivi, wote wanakutana jioni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuta zile pesa zinaingia kwa kampuni yako. Praise the Lord.
Amen.
Ni nyingi zaidi. Mtu huyu mfuate uone kuna hatua na kiu ilimshika kwanza ya Mungu na upande wa Mungu akaenda akajua ofisi yangu ni hii. Praise the Lord.
Amen.
Kisha akaitumika vile inavyostahili. Shida si pesa, shida si kujua kazi, shida ni kujishusha kwa Mungu akuunganishe ndio ujijue. Ukishaenda kule, praise the Lord.
Amen.
Hata jana nikiwa naomba Mungu nikaona na kweli ikiwa Mungu huwa anajibu maombi yote yenye watu huwa anaomba, wengine wangekuwa wamekufa. Nikajua ndio Mungu ajibu maombi yote vile mtu anaomba. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wangelikuwa wamekufa. Hati hakujibu vile uliomba leo. Ukikuja hapa useme Mungu naomba sasa by kesho unifungulie mlango wa milioni 4. Mungu nifungulie kesho ifunguke. Ha? Haleluya.
Amen.
Na unajua hata roho ya kiburi haijatoka. Unajua roho yako rahisi sana kuangalia watu hivi unawadharau. Eh? Rahisi sana kuangalia watu hivi hata uwezi, hata wewe unajua vile huko. Unajua kabisa hata misingi yenyewe ya kumfuata Mungu hakuna. Hivi vitu vikifanyika vile umetaka saa hiyo ndio Mungu unapokuja anatulia kwanza. Haina shida, nitakuinua, ahadi ni yako. Mimi nimeahidi nitakuinua na nitakusaidia. Tulia. Ukitulia anasema kama hii haitafaa ukiwa na milioni 1. Praise the Lord.
Amen.
Anajua kile kitu ambacho kiko ndani yako ambacho hakitafaa ukiwa na milioni 1 saa hii tunaongea. Hata si milioni, sema 50,000.
50,000.
Hallelujah.
Amen.
Sema 50,000.
50,000.
Sema 100,000.
100,000.
Mungu anajua kitu ambacho hakifai, hakitafaa kwako saa hii ukiwa na 100,000. 100, 50. Wewe turudi kwa 50. Ama tushuke hata 30. Kuna hata wa 5. Hallelujah.
Amen.
Akipata 10 saa hii hata salimia watu wawili hapa mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimuuliza kwa nini, anasema ni pesa imekuwa nyingi. Ni pesa imekuwa Huyo ukimwekelea 100 si amejinyonga.
nyingi.
Haleluya.
Amen.
Yes. Ameharibu, umeharibu. Kwa hivyo Mungu akiwa anaweza jibu kila maombi ambayo unaomba, wengine hatungekuwa na wao. Wacha nikwambie, hatungekuwa na wao hata hapa na hata maisha. Saa nyingine wengine wanakufa tu. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Labda hata ungekuwa kwa baa. Ya? Unagongwa milioni 4. Saa hii tunaona hizi haziwezi isha tena, wacha niwaambie ukweli. Hizi haziwezi isha Hata tukianzia kutumia vibaya.
tena.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo tumtafuta kanisani saa ngapi? Praise the Lord.
Amen.
Ah, mtu amepotea. Mwisho ni nini? Sema kifo.
Kifo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta Mungu anakanyanga anakuandaa, anakanyanga anakuunda, anakanyanga anakwambia hiyo hapana, kanyanga anakwambia hivi hapana, mpaka ukuje kwa line, utoshane na 1 million, utoshane na 2 million, utoshane na 10 million. Praise the Lord.
Amen.
Utoshane na hivyo, utoshane na hizo pesa, utoshane na hiyo hali unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La sio hivyo, hauwezi kuwa sawa, hauwezi kuendelea, hauwezi kukaa vizuri. Ndugu zako zote utawaita slaves, utawatukana hapo. Watu wengine wanaambia nyinyi, unajua ni kutafuta, hamjui kutafuta. Ndio naona maskini hautoki. Haleluya.
Amen.
Saa hiyo ni mikono iko mfuko. Mikono iko kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hivyo, uko hivyo, uko hivyo. Elewa mambo haya yote. Ehe, soma maandiko nimalizie tuingie kwa maombi.
Nayaachilia mataifa badala ya maisha yenu.
Naachilia mataifa kwa sababu ya maisha yenu. Baada, yani kwa sababu ya maisha Mungu kuna mataifa ameachilia. Kuna watu wameachiliwa ndio hapa mji huu tupone saa hii.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna watu wameachiliwa hata saa hii, kuna watu wameachiliwa, kuna watu Mungu amesema nimewaacha watu kwa sababu yenu.
Amen.
Alafu iwe saa hii hujamalizana na mizaha. Maliza mizaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maisha yabadilike, Mungu akushindanie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki sana.